Yes, mtazamaji wa tupo maeneo ya airport hapa, na kikubwa zaidi jukumu ambalo pia limetufanya sisi tuwepo hapa ni kumsubiri mmoja kati ya wasanii ambaye pia alikuwa ni MTanzania, by the way, ni MTanzania anatoka Marekani, amerejea nyumbani na ni msanii mziki wa Injili, kwa maana kwamba mziki wa gospel, na by the way pia mwenyeji wake hapa na Rhino ambaye ni msanii mkubwa kabisa kutoka Tanzania ambaye pia ni mwenyeji wake, lakini pia tunamuona moja kati ya mameneja wa Rhino, namzungumzia JR Junior kutoka No More Jokes, na hapa tumeshampokea msanii wetu, tumempokea mgeni wetu, yuko na wenyeji wake, anatoka hapa tuweze kupiga story kilichomfanya aweze kurudi tena hapa nyumbani. Nafahamu pia kama unavyojua pia nyumbani kumenoga, nyumbani kumenoga na drop hapa airport kwa ajili ya kupiga naye story, kuzungumza naye mawili matatu. Mambo ni aje?
Safi sana kaka.
By the way tumekusubiria kwa muda mrefu na umeshafika nyumbani. Karibu sana kwanza nyumbani Tanzania.
Asante sana, namshukuru Mungu nimesafiri salama. Sema unajua masuala ya uchunguzi kidogo ndo amenikawiza, ila asante, nashukuru Mungu nimefika. Yeah.
Hebu tuambie kuhusiana na safari yako ilikuwaje na sasa hivi tayari umeshafika nyumbani.
Safari ilikuwa nzuri na namshukuru Mungu nimesafiri salama, nimetokea Chicago. Chicago nikachukua ndege mpaka Doha, Doha nikachukua ndege nyingine mpaka Bongo hapa. Kwa hiyo ilikuwa nzuri tu, namshukuru Mungu katika hilo.
Umekuwepo, ulikuwa haupo nyumbani kwa muda gani?
Muda mrefu sasa hivi kama mwaka na miezi mitatu.
Hebu tuambie kuhusiana na mabadiliko ya nyumbani. Najua ni muda mrefu kidogo, kuna vitu ambavyo wakati mwingine labda utakuwa umevimisi, unatamani kuviona na nini.
Vipo vingi. Kwanza cha kwanza chakula, unajua nyumbani kuna chakula kizuri tofauti kidogo na huko, so nakimisi sana, lakini pia swali la kuwaona watu wengi mtaani ni jambo zuri pia nalimisi tofauti na huko.
Jua muziki sasa hivi umekuwa mabadiliko mengi sana hasa hapa nyumbani. Kitu gani kipi ambacho pia ume experience kwenye muziki wa nyumbani hasa especially muziki wa gospel?
Kwenye mziki wa gospel kuna kitu ambacho kinaendelea sasa hivi nimekisoma swa kwenye upande wa promotion, swala la kusambaza kazi kidogo kunakuwa kuna utofauti. Wenzetu walikuwa wanatumia njia ya ziada kidogo tulioizoea zamani na sasa hivi unajua sasa hivi mziki ni mziki tu ujue, licha ya gospel, bongo flava, sijui ni mziki ni mziki. Kwa hiyo inategemeana na wewe unafanya vipi na unajiandaa vipi na unajipangaje kwa ajili ya mapambano ya mziki. Nafikiri ndio hivyo.
Sasa tumeona pia una wenyeji wako hapa, tumemwona JR Junior kutoka No More Jokes, lakini pia tumemuona msanii kutoka No More Jokes Rhino. Tupe tuambie ukaribu wako ukoje na No More Jokes?
No More Jokes, it's family, you know? Yeah, kwanza ni familia, lakini Rhino ni kama brother wangu mimi. Pia na manager namshukuru pia kwa kuwepo siku ya leo. Unajua ni mtu mkubwa eh? You can take like easy but it's not easy for me, you know? So nafikiri No More Jokes naiheshimu. Ni chama ambalo ni kubwa kwa upande wangu mimi. So nafikiri kama brother, kama manager, so leo ameamua kunipokea, kunifanyia surprise kubwa kama hii, so I appreciate sana kwao na naamini tutakuwa pamoja na kuna vitu vizuri vinakuja vingi tu sana. Yeah.
Kwa tujiendelea, Rhino inakuwaje?
Kama kawaida.
Uko fresh eh?
Alhamdulillah.
Okay, by the way umekuja kumpokea mgeni wetu leo. Tunaweza kusikia kutoka kwako mlimiti vipi na mpaka mkaanza kufanya kazi na mshikaji?
Mimi namfahamu Peter for long hustling zake. Mara nyingi akiwa Marekani huwa tunazungumza pia na ushauri wa vitu vingi. Na mimi kama msanii ambaye nina malengo mazuri na wasanii wenzangu, huwa siwezi kuwa na kinyongo wala roho mbaya kuweza kufanya mwenzangu asitoke kwenye hatua moja kwenda kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo kwa sababu mimi ni mwenyeji Tanzania, yeye ni mwenyeji Marekani, you never know, unajua. Na kwa kuwa aliniambia kwamba brother, mimi nakuja Tanzania na niko na ABCDFG, nikakaa na kamati yangu ya No More Jokes tukazungumza, viongozi wangu wa KWG wakasema basi it's good to come treat ni mwenzetu nyumbani vizuri naye, ili tukipata nafasi ya kwenda nyumbani kwao basi na sisi tukatreatiwa vizuri vile vile. Unajua naweza kuwa ni Mtanzania, ni Mswahili mwenzetu, lakini aishi Tanzania. Kwa hiyo najisikia furaha, najisikia faraja kuweza kuwepo hapa asubuhi hii, na kijivua kinaonyesha kabisa kwamba dalili ya leo ni siku ya kheri na ya kufurahisha. Kwa hiyo karibu Peter nyumbani, na shukuru wanahabari ambao wameweza kujitokeza kuungana na sisi na tuzidi kuonyesha thamani yetu sisi na ukubwa wetu sisi kwenye jamii yetu. Asanteni sana, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Lakini my brother na kitu kikubwa, na nafikiri amefika mjini, tutakaa chini alafu mambo mengine makubwa yatafuata. Lakini kikubwa ni kwamba nafurahi amefika salama. Unajua safari ya ndege ni mbali kutoka Marekani, ma Colorado, wapi Unyamwezi. Kwa hiyo nasikia fahari sana kuona mwanangu amefika. Kwa hiyo Na furaha, yani na furaha kikubwa tu kwa mimi na furaha.
So tutegemee pia collab ya Rhino na msanii wa gospel.
Mimi sio mwimba gospel, lakini na support hizi harakati kwa asilimia zote. Mimi ni inspiration, yani sio kufanya inspiration song na wigo ni mpana. Mimi nataka nimwache yeye awe huru. Sio kwa sababu amekuja Tanzania mimi ni mwenyeji wake basi nikalazimisha kwamba vitu vifanyike, hapana. Yeye mwenyewe ataamua kwamba bwana Rhino, naomba tupige kitu fulani, tutafanya. Ni ndugu yangu, sio swala kwamba tuanze kuahidi Tanzania kwamba kitatokea ama kitatokea. Kikubwa ni kwamba amefika nchini, kila kitu kiko ndani ya mikono yangu na nafikiri atafurahi na atatoka hapa, atarudi Marekani atasema yes, nimeenda No More Jokes, amefanya kitu kikubwa. Shukrani kwa Kida Ujina, kampuni yetu kwa ujumla, asante sana.
Bana, karibu tena nyumbani kwa once again.
Asante sana kaka, shukrani.
Unawaambia nini Watanzania kwa mara ya kwanza leo umefika hapa?
Kitu cha kwanza naomba wasubiri kazi. Kuna kazi inakuja, nafikiri nilikuwa sijaliongea bado, ni mwezi huu tarehe 24 kuna kazi inatoka ambayo ni kubwa sana, lakini pia kuna collaborations ambazo zitatoka kama tatu hivi nne na wasanii wakubwa sana hapa.
Amen.
So nafikiri tutegemee kitu kizuri na Mungu akijalia siku hiyo hiyo kuna, yani kama jiwe moja tunapiga kwenye ndege kama wanne watano, si unajua ile. So kwa maana ipi?
Napenda hii confidence.
Yeah, kwa maana ipi?
Napenda hii confidence.
Kuna biashara pia inafanyika tofauti na muziki kama muziki, lakini siku hiyo tarehe 24 nafikiri tutakuwa wote, na naomba waandishi wa habari pia tukutane pia kwa mara nyingine ili tuweze kutangaza kitu chetu kwa ujumla. Yeah, yeah.
Tumwimbie Bwana, tumwimbie Bwana.
JR Junior, I think atakuwa na kitu cha kuzungumzia kuhusiana na ujio mpya wa brother yetu Peter hapa. Labda kama No More Jokes.
Yeah.
Mnafanyaje kazi na Peter msanii wa gospel, same time pia nyinyi mnafanya muziki wa Bongo Flava?
Tunachohitaji sisi ni kuwa kama Def Jam au Universal, tuwe masupplier, biggest supplier muziki Afrika duniani. Unajua kuna kila sababu ya kwanza kutengeneza lebo ambazo zinakwenda kucompete na dunia, sio tukae tena tunashindana wenyewe kwa wenyewe, sio tu kama Peter. Sasa tukakubali watu kutokea katika lebo tofauti, Konde Gang. Sasa kama mtu anahitaji anaona kuna kitu anaweza kuongeza katika career yake, anaweza akatucheke tukafanya naye kazi vizuri kabisa. Kwa hiyo Peter ni partner kama ambavyo walivyo partners wengine wa No More Jokes, na tupo katika hiyo misingi ya utendaji kazi, kuwapa watu nafasi ya kushirikiana na sisi ili tupate exposure, tuwajue wanafanyaje.
Labda nje ya nchi mnafanya naye kazi kama No More Jokes?
Mwenzangu, chukua kutoka kwangu, nitakusurprise very soon.
Okay, sawa, haina noma.
I don't know.
Carrymastory Live. Bonyeza hapa kusubscribe na bonyeza hapa kwenye alama ya kengele ili usipitwe na video mpya kila inapowekwa.